Asalamu alaikum, ndugu wananchi. Leo tunahitimisha kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, lakini tunaanza safari muhimu zaidi, safari ya mwaka mzima. Ujumbe wa mwaka huu unasema, tuungane kutokomeza udhalilishaji na ukatili wa kidijitali dhidi ya wanawake na wasichana. Ujumbe huu umesisitiza kwamba ukatili hauwezi kukomeshwa na mtu mmoja au taasisi moja. Ni jukumu letu sote. Katika siku hizi 16 tumeona nguvu ya umoja wa wananchi, taasisi na wadau mbalimbali. Tumeona ujasiri wa manusura, dhamira ya wazazi na walimu, na elimu inayotolewa na viongozi wa dini. Tunawashukuru wote kwa kujitoa na kwa kutetea haki, heshima na usalama wa kila mwanamke na mtoto. Nikiwa kama mama, nazungumza nanyi kwa moyo unaojali mustakabali wa watoto wetu na familia zetu, kwani ukatili unavunja ndoto na unaacha alama kwa vizazi vijavyo. Ndio maana hatuwezi kufumbia macho. Tujiulize swali moja muhimu. Tunafanya nini baada ya siku hizi 16? Napenda kutoa rai. Tuwe mstari wa mbele kulinda watoto wetu. Tusisite kuingilia kati pale tunapoona dalili za ukatili. Tujenge familia na jamii zinazolinda, zisizofumbia macho madhila. Na pia tuendelee kuripoti matukio ya ukatili. Kupitia taasisi yangu ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali na wadau wote kuimarisha mifumo ya ulinzi wa watoto na kuleta huduma zinazowafikia wahanga kwa wakati. Kampeni inafungwa, lakini dhamira haiishi. Sauti zetu lazima ziendelee. Mikakati yetu lazima iimarike. Ulinzi wa wanawake na watoto ni jukumu endelevu. Asanteni sana kwa kusimama pamoja nasi. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania.